Zaidi wanakwenda kucheza mpira dhidi ya Wachambuzi Football Club. Ni mchezo wa kirafiki, mchezo ambao ni mahususi kabisa kwa ajili ya kusapoti ama kuunga mkono swala zima la upataji wa chanjo moja katika dimba hili la Chamazi, amini Azam Complex, timu zote mbili zikiingia uwanjani wakati huu. Inaonekana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Abdul Karim Abdul Kadir Kudabash. Hii ni handshake ikifanyika hapa na tayari tunakwenda kushuhudia mchezo huu ambao muda si mrefu unakwenda kuanza. Ni Fahad Musa. Na tayari mwamuzi Suleiman Kova amekwisha ruhusu mtanange uanze. Tuone mambo yatakuwaje. Wanacheza wao sasa, pasi mpira kwenye eneo lake unazimwa. Mpira ukiendelea kwa anahangaishwa pale Barwan. Box. Mchokoleka amejaza huku kwenye box. Mwamuzi Suleiman Kova puliza kipenga akiashiria kwamba ni offside. Wachambuzi sasa, Kazumari ameshapita. Haya, anapunguza Kazumari. Kazumari kwenye box lakini ameshafika mlinda lango Titus. Bado anayo hawa, vipi anataka kukevu ama? Hii hapa imefika Alhad Musa. Alhad anachukua mtu lakini anakataa. Haya, piga shuti lingine lile Daniel Komba. Mahesabu yake hayakuwa vizuri. Zilichezwa gusa likugusa hapa. Sheikh Alhad Musa kampunguza mmoja kama anapiga hivi, lakini beki ikakaa imara. Taifa akapoteza mpira. Wachambuzi mpira. Haya, Jemedari Saidi Kazumari iko kwenye boksi tayari, pasi nzuri hapa Mohamed Mchoks. Amani yao inahatarishwa. Jemedari Saidi Kazumari alishaingia akatoa pasi nzuri kwa Mohamed Mchoks Mchokoleka, ukawa ni mtihani kwa Titus, akashindwa kuitetea amani walionayo. Hadi Musa ameiweka hapa chini, bila shaka wanatafuta kwa udi na uvumba goli. Saleh Omar amefinya mtu, Saleh Omar weka kwa Sheikh Alhad Musa. Sheikh Alhad Musa Amba Ali Mayay, mpira huko, oh, ndo anaondoka hivyo na control huko kwenye jezi, haujaguswa na mkono wala nini huu. Anawapita Ali Mayay Tembele, anampiga chenga Tembele, lakini mlinda lango ameingia kuokoa jahazi. Haya, amechukuliwa mtu kwenda nje mpira ule kwa mujibu wa zile sheria 17. Ali Mayay Tembele alifanya control ya mpira akauweka kwenye jezi, hakuna sheria inamzuia kufanya hivyo, akawa anawapunguza hivyo, kafukuziwa na Kiberenge, lakini wapi. Idris Magician cheza pasi kwa Jemedari Saidi Kazumari. Back pass, oh, anajifunga Saidi. Jemedari Kazumari anajilaumu Abu. Saidi Mwangajuma anamuuliza Jemedari, vipi, pasi gani ile? Saidi Jemedari Kazumari kafanya kama anaurudisha kwa kipa hivi, na kipa alikuwa ameshaondoka kwenye eneo lake, kafanya jitihada nyingi kweli aweze kuzuia, lakini hajawa rahisi. Anaomba samahani Kazumari, sasa ningefanyeje? Sheikh Alhad Musa ameshachia pasi nzuri pale. Musa Alhad Musa ameinua nzuri nafasi hapa kwa kamati ya Amani. Oh! Ikainuliwa pasi nzuri tena na Sheikh Alhad mwenyewe, lakini haikukaa vizuri. Huyu ni shehe mkuu Alhad Musa, anafikiria ni wapite ama nitoe pasi. Alhad Musa ameshachia pasi hapa kwa Kiberenge, imepenyezwa nzuri sana. Saleh Omar, oh! Hatimaye sasa ameandika goli. Aliwakosa mara ya kwanza, akasema sasa hivi siwezi kuwakosa tena. Ikapenyezwa, ikakutana na Saleh Omar, kainua juu kule, aliyekosa mara ya kwanza.
Mara hii akasema msintanie, aliitema Abu, ikakutana na mkosaji wa mara ya kwanza. Mara hii akaingia mpaka yeye. Majuto Omar mshaimimina juu kule kwa Jemedari Saidi Kazumari, imepita Kazumari kwenye box. Kazumari alichokifanya ni kulipa baada ya kujifunga, akaona acha afute lawama, anasema haiwezekani tuwe nyuma, sisi ndio tunaochambua tunauelewa sana. Liachia shuti kali likampa mtihani Titus kwa mara nyingine tena. Anafunga magoli mawili Jemedari Saidi Kazumari, moja la kujifunga na lingine la kuwafunga wapinzani katika mchezo wa kirafiki kati ya Kamati ya Amani na Wachambuzi Football Club. Kamati ya Amani 2, Wachambuzi Football Club 2. Hapana shaka ni half time. Wameondoka na uongozi hapa. Amini wametoka sare wote, mzani ulikaa sawa 2-2. Sasa dakika nyingine hizi mambo yanakwenda kwaje? Karibu sana tushuhudie. Je, ni Kamati ya Amani ama Wachambuzi Football Club kuondoka na ushindi katika mchezo huu? Kamati ya Amani 2, Wachambuzi Football Club 2. Anakwenda nje ama anapasha mwamuzi? Anakwenda nje. Sasa hapa leo ndo unashuhudia mwamuzi mwingine. Allah, Allah, anawaonesha kwamba niko imara kweli kweli. Anakupa na yale mazoezi ya kukata tumbo. Suleiman Kova, kamanda mstaafu wa polisi, huku jukwani ni shangwe kweli kweli, na hapa ni burudani bila shaka ile ile. Na safari hii akiingia kati Osman Kazi anampokea Kova. Pembeni kule Saidi Mwangajuma amesha ingia kwenye boksi pale, anakaribia Saidi Mwangajuma. Pasi nzuri kwa Barwan Muhuza. Barwan! Pasi nzuri kutoka kwa Saidi Mwangajuma. Tabasamu pana kwa Barwan Muhuza kama rada, nahodha wa kikosi cha Wachambuzi Football Club. Saidi Mwangajuma dash kama anaingia kwenye box, lakini akamwachia pasi Barwan Muhuza, kachia shuti kali. Titus Kiamu akaishia kudaka upepo tu. Beki ya kushoto ilipanda kama winga, akatoa pasi moja kali kwelikweli, jatumia nguvu kubwa Barwan. Shapoteza mpira huu hapa. Haya, Saleh Omar, Saleh Omar, Saleh poteza mpira ule. Mwamuzi anasemaje? Anafunika ni mkwaju wa penalty. Saleh Omar, mzee wa Achumani aliye nchilimicha nchilimue, na bila shaka mahesabu yake ilikuwa ni kwenda kuchezewa foul iwe penalty, na ndicho kimetokea. Alipoteza mpira ule Chazi Abel, na akajaribu kung'ang'ania jezi ikawa ni ngumu, kaingia kwa spidi kweli kweli mle ndani. Ni Shehe Alhad Musa, tuone atawaokoa. Alhad Musa, Shehe Alhad Musa anachagiza amani hapa upande wa Kamati Amani. Amani itawale, analeta tabasamu upande wa Kamati Amani. Ilikuwa ni penalty nzuri ya ufundi, akafanya jitihada zake mlinda lango wa Wachambuzi Football Club, lakini jitihada zikuzaa matunda. What a good penalty. Watapita, imefika pasi. Haya, nafasi kwa Kamati ya Amani, ingia kwenye box, iko chini, bado mpira anaumiliki. Haya, pasi nzuri kwa Alhad Musa. Alhad Musa bado anapiga mahesabu wapi upeleke mpira. Rudisha pasi kwa Amos Makalla, ameinua Amos Makalla. Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, liinua pasi nzuri, alifanya vipimo vyake kwa usahihi. Ni jitihada tu za mlinda lango zimewafanya kuwa salama salma. Naye weka ndani kule, inaingizwa kwenye boksi huku Alhad Musa.
Mabele atakuwa nao mpira wampoteza. Kiberenge amechukua mpira ule, mwamuzi ampuliza kipenga kwa Saleh Omar. Anamzuia mwamuzi, sitoe kadi. Kama hujavaa miwani pagumu. Haya, Saleh Omar anapewa kadi ya njano. Waziri wa afya hapa Dr. Dorothy Gwajima anaendelea kupata burudani ya mpira huu. Haya, anajaribu Amos Makalla, lakini anaikamata mlinda lango na mpira umemalizika. Dakika 30 za kipindi cha pili zimekamilika. Dakika 60 za mchezo huu wa kirafiki zimekamilika katika dimba hili la Azam Complex.